Lakini bado tusalie mkoani humo humo Morogoro, na sasa tupate taarifa ya mwandishi Monica Liampawe ambapo inatujuza kuwa jumla ya vijiji 34 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya Gairo mkoani Morogoro vinatarajiwa kunufaika na mradi wa umeme vijijini REA, ambapo wateja 2690 watafikishiwa umeme majumbani mwao. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo uliofanyika katika kijiji cha Luaji katika kata ya Msingisi, mbunge wa jimbo la Gairo Ahmed Shabiby amewaasa wananchi kuwa makini na matapeli wanaochangisha fedha kwa ajili ya mradi huo na badala yake walipie katika mamlaka zinazohusika. Tupate taarifa zaidi.
Uzinduzi wa mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu unaotarajia kunufaisha vijiji 34 vya halmashauri ya wilaya ya Gairo ambao tayari umeanza na wateja wapatao 2690 watakaounganishwa na mpango huo. Mkuu wa wilaya ya Gairo Cyril Mchembe amewataka wananchi kuunda vikundi na kuchangamkia fursa hiyo.
Mlikuwa mnalalamika umeme hamna, ndio maana hamna viwanda vidogo vidogo. Kina mama mpo? Nataka sasa kuwaona mko kwenye vikundi, mnaandaa mipango yenu kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Mkurugenzi wa halmashauri, tunaomba viwanda vidogo, vya kati, vikubwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Gairo Ahmed Shabiby amewaasa wananchi kuwa makini katika malipo ili wasidanganywe na matapeli.
Na asije yoyote hapa mpaka muhakikishe mtu wenu mmoja wa mitaa wote wawili waende kwa meneja wa TANESCO, atawaelekeza utaratibu. Usikubali mtu yoyote aje akwambie nimesikia kuna mtu alienda ameshuka anatisha watu kwamba nyinyi hapa msipolipa hizi 30,000 umeme huko hauji.
Jackson Lauo ni meneja wa mradi kutoka kampuni ya State Grid and Technical Works na Elioza Kashira ni meneja wa TANESCO wilaya ya Gairo ambao wanazungumzia utekelezaji wa mradi huo na kutoa onyo kwa watendaji wa vijiji na makandarasi watakao wadanganya wananchi.
Sasa ukienda kumfanyia mtu wiring umeme simpelekei, akija kukudai utafanya nini? Naomba msubiri tufanye survey ambayo nimesema baada ya wiki 2 tunaanza survey. Ile ndio tunaweka vialama, mtavikuta huko vialama kwamba umeme utapita hapa, umeme utapita hapa. Ndio mnaweza mkafanya hiyo kazi. Sasa hivi msiwachanganye wananchi.
Nimepata malalamiko yananifuata ofisini jamani. Sasa mimi nashindwa kufanya kazi zinazotakiwa, naanza kutatua malalamiko ambayo nyewe mngeyamaliza huko vijijini. Hawa tumewapa barua waje kwenu. Mkurugenzi amewaandikia barua waje kwenu kujitambulisha, lakini tatizo linalojitokeza nyie mnaanza kulazimisha wananchi. Tumepewa siku 5, msipokuja kuchukua fomu umeme haupiti hapa. Nani aliyewaambia? Nani aliyewaambia? Basi sitaki kusikia tena, kwa sababu hii serikali ni serikali ya kazi.
Monica Liampa, TBC, Morogoro.